Hamjambo, leo tutaingilia kwa undani kuhusu kusoma makala. Kuna namna nne za kusoma na kuelewa nakala yoyote. Namna ya kwanza. Kwanza, soma kwa kasi au haraka ili kuelewa nakala inazungumzia nini kwa jumla na mambo muhimu yanayoangaziwa mle ndani, huku ukipigia mstari majina ya wahusika, tarehe, mahali, sehemu na maneno maalum au vidokezo ambavyo kwa Kiingereza huitwa keywords. Ikiwa kuna mambo yasiyoeleweka ama yale yanayokukanganya unaposoma, usiyape umuhimu kwanza, kwani utaelewa ukiendelea kusoma zaidi. Ukisoma fululiza moja kwa moja, yaani usirudi kwenye sentensi zilizotangulia. Na mwisho, usisahau kuegemezea chini ya maneno kalamu au kidole unaposoma ili kusoma kwa haraka na kuhakikisha haujarudia uliyoyasoma. Namna ya pili. Hapa soma baadhi ya sentensi katika kila haya, na hivi ndivyo utakavyofanya. Kwenye haya utasoma tu sentensi ya kwanza, sentensi ya pili na sentensi ya mwisho. Utasoma sentensi ya kwanza na ya pili kujua swala muhimu linalozungumziwa kwenye haya, nayo sentensi ya mwisho kufahamu swala lilivyohitimishwa. Utaendelea kufanya vivyo hivyo kwenye haya zinazofuata. Katika mfano huu, haya ya kwanza, sentensi ya kwanza yenye rangi nyekundu inaonyesha jambo muhimu linalozungumziwa kwenye haya hii ni sikitiko la watoto wa miaka 3. Sentensi ya pili yenye rangi ya samawati inatilia mkazo sentensi ya kwanza kwa kuwanukuu wataalamu wa elimu. Nayo sentensi ya mwisho ya rangi ya kijani ni muhimu sana, kwani inaonyesha jinsi kuu ambayo watoto wa miaka 3 wanavyosikitika. Tuingie namna ya tatu. Utasoma katikati mwa kitabu ukiacha neno la kwanza na la mwisho au maneno mawili ya kwanza na mawili mwishoni mwa sentensi. Kwa mfano, katika nakala hii neno moja limeachwa mwanzo na mwisho. Ni kama umechora mstari kando kando. Nao mfano wa kuacha maneno mawili ni kama inavyoonyeshwa kwa maneno yenye rangi ya kijani, na ndiyo utakayoyaacha. Umuhimu wa namna hii ya kusoma ni kasi ya kusoma. Ukifanya mazoezi kwa wingi utapata macho yako yanaangazia sehemu ya ndani mwa kitabu unachosoma pekee, huku ukisoma kwa haraka tu. Zaidi utakuwa na uelewa mkubwa, kwani utapata mambo muhimu yanajibainisha kwa urahisi. Itafaa hususan unaposoma vitabu vyenye kurasa nyingi tu, kwa mfano riwaya. Ukiwa gwiji wa namna hii, utakuwa unaona maneno mara moja na kuelewa tu, si lazima kuyatamka. Kwa mfano, unapotazama bango kwenye barabara, unaelewa maana mara moja, si lazima kusema kwa sauti ili kuelewa. Namna ya nne. Katika namna hii hakuna haja ya kusoma nakala. Tafuta maswali ya nakala unayosoma. Wakati mwingi utayapata mwishoni mwa nakala, onyesho au sura. Anza kwa kusoma maswali yaliyotolewa, kisha tafuta majibu kwenye nakala uliyopewa. Njia hii itafaa zaidi kama unasomea mtihani. Kwa mfano, kama unataka kufuzu mtihani wa kidato cha nne. Maswali hujikita kwenye sehemu muhimu na za kutiliwa mkazo. Anza kwa kusoma swali la kwanza, kisha tafuta jibu kwenye nakala.
Jawabu laweza kuwa aya ya kwanza, ukilikosa nenda aya ya pili. Kumbuka unatafuta jawabu tu pekee. Sehemu uliopata jibu ipigie mstari ili uweze kulivukisha jawabu kwenye nafasi uliopewa kwa kuliandika kwa ufaafu ukitumia maneno ya mwandishi wa nakala, na usiisome sehemu hiyo tena wala sehemu iliyotangulia, kwani haiwezi ikatolewa jawabu lingine. Soma swali la pili. Tafuta jibu kutoka sehemu inayofuata, yaani ulipopata jibu la kwanza kuendelea. Kwenye mfano huu utapata majibu yanafuatana mfululizo kama inavyoonyeshwa. Kumbuka kuwa wakati mwingi unaweza ukapata jibu la kwanza liko aya ya kwanza, jibu la swali la pili aya ya pili, kuendelea vivyo hivyo. Vilevile usisahau kuwa wakati mwingine sivyo. Unaweza ukapata jawabu la swali la nne haliko aya ya nne, liko aya inayofuata au aya ya tano. Ili kufaulu katika njia hii, lazima ufahamu jinsi ya kulielewa swali kikamilifu kabla ya kulijibu. Hatua ya kwanza ya kuelewa swali ni kusoma swali kwa makini. Pili ni kutafuta kidokezi au neno maalum kwenye swali, na tatu ni kukadiria kisawe au maelezo ya neno hilo maalum. Nayo hatua ya nne ni kutafuta sehemu yenye kisawe hicho. Wakati mwingine utapata si kisawe kipo, ni maelezo ya neno maalum kwenye makala. Hapo ndipo jawabu litakapokuwa. Kuhitimisha, kumbuka ni lazima kufanya mazoezi mengi ya kibinafsi ili kuwa na uzoefu wa njia uliyochagua. Na ukifuata haya utapata alama ya juu hasa wanaofanya mtihani. Unaweza kutumia mitindo hii ya kusoma kuelewa hata nakala za Kiingereza. Chagua njia inayofaa zaidi kwako. Tafadhali like video yangu na usubscribe. Shukran sana kwa kunisikiliza.